Oh, nini tena hiyo jamani? Mbona makofi tena? Mimi mwenyewe sielewi. Ni nani kanitia kofi?
Uwi, sitaki kuamini kama Athumani amerudi tena. Na mimi nipo sambamba na Ratifa. Sitaki kuamini kama Athumani amerudi tena. Huyu atakuwa ni mtu mwingine.
Ah, kunyangisi, wewe ni nani wewe? Jitokeze tukuone.
Mimi naitwa Athumani Makofi, mchawi malaya. Umeyakanyaga bungubungu mwenye kichwa kama kibuyu cha maziwa. Kula chuma hiyo.
Hota tena na Athumani.
Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo makofi yamerudi tena. Kwanza mmenivuruga. Yaani hapa nina mixa ugwadu, upwiruu na hasira. Kula chuma hiyo. Bungubungu, na muhitaji ule mzee alionigeuza mbuzi. Nina hasira naye. Kula chuma hiyo. Ratifa, wakati namtia adabu huyu bwana, jiandae. Tunaondoka wote leo hapa, ukantoe upwiruu, nikakuzagamue. Sitaki na hunipati ng'o. Kanga rubeta, kama Ratifa amekimbia, naondoka na Malikia. Malikia jiandae, naondoka na wewe leo. Nataka ukantoe upwiruu. We ukome, sikutaki na sitaki malaya mkubwa wewe. Umbavu, Kalunde, mwenye mimacho mieusi kama pakashume, jiandae, tunaondoka leo, unaenda kuntoa ugwadu. Unaumwa wewe ugonjwa unaoitwa kisentambo. Unahisi mimi nitakubali kufanya huo ujinga? Unikome. Shuaini, mademu wote wamekimbia. Sasa naondoka na wewe bungubungu.
E bwana unanipeleka wapi Athumani?
Twende, itaenda kujulikana mbele kwa mbele huko.
Ha, huyu bwana anampeleka wapi mkuu wetu?
Ui, mkuu wetu anaenda kuzagamuliwa.
Ha, niondoke na mimi hapa nisije nikachukuliwa.
Nondo mwanangu, mchawi kiherehere wewe. Tuliza mshono, ujitulize kabisa. Nimesikia Athumani amerudi tena na ameanza kuwasha moto huko kwenye kambi ya kina Bungubungu. Kwa hiyo ujitulize mwanangu, usiende kuchokoza moto huo.
Athumani amerudi tena? Mama, haya mambo mbona siyaelewi mimi? Inawezekanaje mtu aliyetupwa kuzimu tena akiwa kwenye hali ya umbuzi arudi tena duniani?
Mimi mwenyewe nashangaa mwanangu, toka nianze uchawi sijawahi kuona tukio la kustaajabisha kama hili.
Mimi nina wasiwasi na huyu Athumani, huenda akawa ni moja ya mzimu. Kwa hiyo amejibadilisha tu kuwa binadamu ili atusumbue sisi wachawi.
Hapana, Athumani ni binadamu wa kawaida tu kama wewe Nondo mwanangu, lakini ana uwezo na nguvu za kipekee.
Athumani kamchukua mkuu wetu na sijui ni wapi kampeleka yule bwana.
He, kamchukua mkuu wetu? Jamani, asije akaenda kumfanyia vitendo vya ajabu huko.
Jamani, tufanye nini sasa? Au Kalunde uende tena ukamuite mzee Mnoge ili aje atusaidie katika hili.
Jamani, mimi nashauri tumtafute kwanza mkuu wetu, tumrudishe hapa kambini. Alafu mimi nitaenda kumchukua tena mzee Mnoge. Jamani nyie watu, mbona ni wachoyo kiasi hiki? Yaani mmeshindwa hata kunialika mimi Karaba nije nisherekee na nyie kwenye msiba wa Athumani.
Karaba, hakuna cha msiba hapa. Athumani yupo hai, amerudi tena kutoka kuzimu. Na hapa tunavyokwambia amemchukua mkuu wetu kaondoka naye.
Heti nini? Athumani yuko hai na karudi tena hapa duniani? Nyie, mbona ni jambo la kustaajabisha?
We acha tu Karaba. Yeni hapa kaanza na mkuu wetu Bungubungu, najua zamu inayofuata ni ya kwangu. Mashavu yatachakaa haya mie. Athumani, kwa nini umenileta huku we bwana? Mimi na baa wapi na wapi, unataka niaibike?
Swadakta kabisa, na hilo ndo lengo langu. Nimekuleta huku ili nikuaibishe. Jamani, njoni muone Bungubungu, mchawi boga huyu hapa Bungubungu, njoni muone jamani.
Athumani, usinifanyie hivyo.
Asumani ya nyoko, nakwambia leo utajuta. Kula chuma hiyo. Msijifanye mpo bize jamani, njoni muone mchawi Bungubungu mchawi. Jamani, mbona vituko? Kweli mchawi yule pale ana kichwa cha boga.
Allah! Allah! Allah!